Atĩ Turban Guy agongagĩrwo mũtumia nĩ makanika. Cai wa ira, Turban Guy araugire Kichomi ũrĩa ũrarĩ mũrehi wa cai amũthũire nĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa ũrĩa warĩ mũthuri wake na ithe wa ciana ciake akuire, Mighty Salim, may God continue resting his soul in peace, atĩ hau nĩho mahĩtanĩirie mĩgaĩre-inĩ ya mbeca iria ciacangirwo mũthenya ũcio wa mathiko, tondũ nĩ Turban Guy warĩ MC na nĩwe wacangithagia. Kichomi nĩaratheririe o kuma ira, arauga mahĩtanirie tondũ wa a certain mechanic ũgongagĩra Turban Guy mũtumia wake. Rĩu Kichomi nĩ oka gũtheria na auga ena nginya evidence na voice notes cia mũtumia wa the Turban Guy akĩmwĩra ciĩgiĩ ndũgũ yake na mechanic ũcio ũragwetwo.
Things to address, mabibi na mabwana. Number one, we have hiyo issue ya pesa za mazishi ambayo imetajwa, and number two, we have issue ya aitagwo wege, hata usipomtag Salma atapelekewa news, lazima imfikie. Tuko na issue ya pesa za mazishi na tuko na issue ya hiyo ingine ni gani, ya chai ya jana, na tuko na issue ya what I said jana, what I answered, right? Si ndio? Okay, so mnataka tuanze na gani? You guys speak. We have issue ya pesa za mazishi, we have issue ya live ya jana ya huyu brother ya Mokorinos Karanga Karango, na tuko na issue ya vile mimi nilisema, what I answered him. So which one do you guys want to start with? Yes, ya mechanic, whatever I said. So tuanze na ya mazishi ama mnataka gani? Muharakishe, muharakishe. I don't have enough, I don't have like plenty of time. I have to go back and do some mazishi. Okay, let us backdate this. Sawa, we backdate this kidogo. Let us backdate this kidogo. Okay, tucoke nginya ha when ithe wa ciana passed on. Sawa, when ithe wa ciana did what? Passed on. The day he actually passed on, mimi nilichukua simu yangu nikapiga, I called the wife, nikamwambia naenda mazishi. Now I want to add this because nataka mjue mbona ninaona wengine wakiuliza mbona nilienda mazishi, mbona nilitokelezea tu. I saw a screenshot that I will send. Mbona nilienda mazishi, mbona nilikuja mazishi? Let's start there. So when he died, nikapiga simu kwa bibi yake, nikamwambia nakuja mazishi na naleta, no, alikuwa ndiye aliuliza, "Unaleta watoto mazishi?" Nikamwambia yes, naleta. Nikamalizana na yeye, nikapigia mama yake simu, nikamuuliza, nikamwambia nimeongea na Judy na naleta watoto mazishi. Her words, aliniambia, "Riu tondu nĩ wakĩaria na mũiruguo rĩ, niĩ mimi nitasema nini? You're welcome. You are welcome. Ninaleta watoto." Tuanzie hapo, full stop. That was when he died. That was 2021 January, I think, if I'm not wrong, because ilikuwa after my wedding. Haya, so sisi hao na mimi nikafly, nikaenda nikapeleka watoto. We went, we did whatever. Mimi nakwambia huyu Karango mnataja, do you know mimi sikuwa namjua? By the way, I never followed him on Facebook. Sikuwa namjua at all. Nilijua Facebook page yake that day ya mazishi because we were late somewhere, mimi na watoi, on our way to the burial. Okay, and I remember my mom calling me, jue hakuwa na sisi, akaniambia, "Naona mkiitwa pale mbele kwa jukwaa." Nikamuuliza, "Unaona wapi?" Akaniambia, "Na watch kwa live ya Karango." Mimi nikamuuliza, "Karango?" So that's the day I heard his name first time. Haya, so tumeenda, sherehe imeisha. Mimi sijui anakuaga master of ceremony kana akoragwo ndui kana akoragwo ũ kana nĩwe ũcangithagia kana nĩkĩ, nigetha tucoke ndo mkumbuke hapa sasa wakati tutaongea juu ya hii pesa yenye anasema nilimwambia anipe nie. Haya, ceremony ka happen, tukaenda chini, and then tulikuwa tumeagree na watoto wangu immediately after that is done tutaingia kwa gari, we proceed, because tulikuwa tunaenda kulala Nakuru.
And that's exactly what we did. Tukaenda, tukamaliza shughuli, tukaingia kwa gari, we went to Nakuru. Mimi nilienda nikapeleka watoto wangu, nikawaeka waka freshen up, they ate and tukalala. Sisi go like partying because watu walienda parties. Walienda partying celebrations. Mi sikuenda, I slept. Haya, before we left the burial place, there was this lady, juu kulikuwa na pesa, yes, imepatianwa na rais, juu watu wamechanga, and this guy Karangu, because I remember his kilemba, amesimama pale mbele because aliita watu, anything that was involving my kids, I was very keen. Aliita watoto wangu pale mbele kama ameshika kiondo. That is the last image niko nayo yake kwa kichwa yangu. Like nilimuona ameshika kiondo, sijui kikapu ama whatever, ameita watu wachange sijui last round. Sasa sijui kama hizo ndo pesa anaongelelea, cause he called my kids, wakaenda wakasimama hapo, watu wakasimama wakapeleka pesa, blah blah blah. And then after sasa hiyo it happened, we went home to Kabari, and then there is this female alikuja kwangu. I don't remember her name, but nitatafuta jina yake. I'll make sure I find her. Kumbe yeye alikuwa ametumwa na sijui governor. There was a governor amekuja na pesa ambayo ilitumwa sijui na rais something. Mi hizo mambo hata sikuwa nafuatilia sana, sijui nasikia joto kwa nini, sikuwa nafuatilia sana. But this lady came to me after tutoke pale kwa shimo, akakuja akanisalimia, akaniambia, "Nimeambiwa wewe ndio mama wa watoto wale wakubwa wa Njuguna." Nikamwambia yes. Akaniambia, "Shika namba yangu, in case of anything you can always reach out to me." Unaona, na hata sikushughulika nayo, nikaweka namba kwa simu yangu, my other Safaricom phone, na sijui hata nilimsave aje. I have to find out anaitwa nani huyo mama, ndio nipate jina yake, ndio nipate namba yake kwa simu yangu, because I want to call her. Haya, so that was the day of the burial. Ndio so tumeenda, tumefika Nakuru, we've slept. The following day we went for breakfast at Java in Nakuru. We had breakfast na watoi as we were, ndio sasa turudi Nairobi. Someone who is connected to the family was picking us up at Java. If she's not here, if I had my other phone, ningempigia saizi live. Ningempigia saizi live. Na hata wakati nitampigia, nitapigia nikiwa live. Alikuja tukameet pale Java. Kuna picha ambazo tulipiga hapo hivyo kwanza, hata video, I think we even have a video tulichukua hapo before tukore tuanze safari ya kwenda Nairobi, and we had lunch at Jambo Grill, Thika Road, venye tulifika, mimi na watoto wangu na yeye. Now, mnakumbuka ile namba nilipewa jana kwa mazishi ya ule mama ambaye ni PA wa sijui governor, maũndũ ma thirikari, whatever. On the way from Nakuru, I think twakũra, when we left, nikaambia huyu mwenye ametuchukua, the lady, a very mature person, so and so alinipatia namba, aliniambia anaitwa hivi, ni nani kwa governor wa sijui Nakuru. Okay, yeah. Na mimi I feel like nataka kumwambia kitu huyu mtu, mwambia, because mimi I knew for a fact, nyinyi najua history. Sorry, yeah, actually si sweat sweet, nimejipaka, I'm glowing. Sorry, I was doing skincare. Anyways, nikamwambia I want to call this lady, and if I find that number ya huyo mama, juu sijui nilisave aje, I'm going to call her. Nikamwambia nataka kumpigia simu tukiwa na wewe hapa, na nataka hizo pesa ambazo zilitolewa na rais na zenye zilichangwa na whoever walichanga, tafadhali make sure zimefikia mtu anaitwa Judy hivi na hivi, juu yeye ndiye amebaki na watoto wadogo wa the late. Yeye ndiye alikuwa wife current. Mimi sitaki zinifikie. Mimi sitaki zikuje kwangu, but make sure tafadhali nakuomba, because that lady ndiye ako na jukumu kubwa ya kulea nini? Ya kulea watoto. Sawa? And I did that phone on loudspeaker tukiwa na whoever we were with kwa gari. Nikakata simu, and that lady akaniambia, "Okay, I'll make sure this is done. If anything, I'm going to try And get to you. Haya, pesa ya kiondo. Exactly. Thank you for reminding me. Ilikuwa kiondo tuliacha huyo mkorino ndiye ameshikilia kiondo kwa kuwanja. Mimi sijui kama ilikuwa inapelekwa kwa familia. Mimi sijui kama ilikuwa inapelekwa, but I was not bothered because hiyo ni ile mamia mia watu walichanga hapo 101 whatever. I don't even know how much it was, kama ilihesabiwa ama haikuhesabiwa. That was part of what was given to the family or to the wife or to the mother or whoever, I don't know. And that's okay. But my main concern actually nikitoka kwa mazishi the following day ilikuwa huyu mwenye amebaki na watoi apate nini ile msaada. Me, I don't need that. Watoto wangu ni wakubwa. I had just gotten married by the like a month before that, and that would be unfair. Na Ngai no ahũthe kĩboko. Mungu ataweza nitandika radi nikienda kufuatilia zile pesa. Imagine zimeachiwa mtu mwenye ako na watoi below 5 years. Tofiakwa. So if this guy, maybe he was trying to analyze, afikirie, why do I dislike him too much? Because I actually do dislike him. Fact. That's a fact. I do dislike him. But that is actually never the reason. Hatujawahi hata discuss story kama hiyo. I have screenshots. Niko na screenshots za from the day I started talking to this guy, and that was actually nilianza kuongea na yeye after ile diss ya online ya mavazi. I have the whole conversation tulianza kuongea na yeye. I have the whole conversation ya the time tulianza kuongea na yeye. So I do not know where this money issue came from, because yeye maybe his mind or mentality inazunguka tu around money. I am absolutely not bothered about money went where. I am unbothered about who was given, but I'm happy and I hope that pesa zilienda kwa yule mama. I swear, I pray that sijaienda kumuuliza, because it's, imagine inaweza kuwa kukosa heshima pia. Imagine if I went to her nimuulize kama mlipo ile pesa. But I remember, I'm sure somewhere tulikuwa tumeketi na yeye, I think a year or two after that, a year after that, nilimwambia this is what I did on that day. Nilipiga simu nikasema hivi na hivi na hivi na hivi na nikaambia wajaribu wakupigie simu. In fact niliwaambia pia kama kuna kazi ya gava, because walikuwa wametaja pale, wafuatilie wampatie. Okay, haya, that's number one about the money. Mimi, I've never ever ever asked this guy. Juu, first of all, who is he in the family? He's not a member of the family, number one. Mi sikujua ati yeye anakuanga amesimamia michango ya Kenya. Mi sikujua ndiye alikuwa na power of attorney ya kuchangisha pesa. Mimi sikujua ati yeye alikuwa na hata na nguvu ya kudistribute pesa. Like, why would I ask him ama nimchukie kwa sababu ya kosa kunipatia pesa? Like, it doesn't even make sense. Sawa. Haya. You guys, mimi I've never come and asked you, I'm doing, niko na recruitment day ya kurecruit watu wachukie Karangu. Never. This is me. You ukisikia kumpenda, that is you. Haya. Number two, let us proceed about nyinyi mnasema achana na familia ya Karangu, achana na familia ya Karangu. I think it's the other way round. Nyinyi ndo mnafaa muambie waachane na kunitafuta mimi, because I don't go looking out for them. Hii chai inakuaga nayo ya huko ndani kwake, si mimi nakujanga kutafuta. Hao ndo wananileteanga. This brother of his ya jana, mimi sikuwa najua ana exist. First of all, sikuwa najua ana exist. I mean, what would I be doing, like looking or dealing or playing around with that guy? I didn't know that he existed until yesterday. Haya, they call out, wewe ndo wananipigia simu, wanapiga simu ati tutafutie Esther Baumbach. Bibi yake alisema, I have screenshots guys, I don't talk about things that sina screenshots. Alisema nitafutie Esther Baumbach, mpatie namba yangu anipigie. Ndio akanitumia, akapiga ile simu ilipigwa, ilitoka zile screenshot, zile voice notes mlikuwa mnasikiza. Okay. Haya. So akasema anafinyika. Amesema atajiua, amesema oh, ni muthenya ũmwe nĩ ndĩrĩthiĩ ndĩũrage kana thiĩ njũrage mũndũ ngĩke. Mtu akishaanza kuongea hivyo, you can't ignore. Alafu.
Pia at the same time, let me agree, napenda udaku, so I want to know. Hey, I want to know. So one of the voice notes ndio ilikuwa inaongea juu ya hiyo mechanic part. This is not something I made up, guys. This is not something I don't wake up one day and decide I'm making up something. Mimi Karangu sijamshika. Wewe mwambieni, aambie watu wake, aambie hao watu wao waache kunitafuta kuniletea chai, because wakiniletea naianika tena, mtaikunywa tena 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 na tena. Madehera, mimi am a tea person, I drink tea, I serve tea. So wakiniletea I'm going to anika it again. Mimi si mimi nilienda kwao. I don't love his family. Me, I'm looking for tea. Excuse me, love is crazy. Don't say love. Msiniekelee love ati kupenda family. Excuse me, why would I love his family? I am unbothered. Once the tea is served, once the tea is served, that's the end of me and that topic. I am unbothered. I ain't no way you're gonna tell me ni muachane while they're the ones who are looking. And then mumwambie, aambie familia yake iache kunitafuta kuniletea udaku, because wakiniletea mimi nitaweka. Mimi nitaweka. Yes. Yes. Why would I go tell him ati namchukia kwa sababu hakunipea pesa ya mchango? Excuse me. Who is he in that? Yeye hata hajaguzana na hiyo family. Like, excuse me. Why would I even go to him kutafuta pesa ambazo yeye hata hana nguvu kwake? Familia wakiniletea chai naiweka. Wakiniletea chai tena naiweka na sitaacha kuiweka. Mkisikia mtaikunywa, hiyo ni yenyu. We are here for tea and tea is what we do. Wakiniletea naanika na tena. Kwanza nangoja hiyo ya mechanic, hiyo voice note. Naenda kuitoa kwa hiyo simu yangu ingine. Yes. I don't care kama wanapendana. I don't care kama wanachukiana. I don't care kama I am not, I don't care. But if I get tea, I am going to play it here. I'm going to post it on my wall. If you don't want to listen, if you don't want to watch, if you don't want to watch, tembea. Sitaki kusaidia, nataka kusaidia. Nasambaza tunakunywa. Yeah. Haya. So that line jana ya mechanic, it's because ilikuwa part of the conversation. So when he said something to me, akaniambia ati tulikosana naye kwa sababu nilimrudishia pesa ya mazishi. I'm like, no, that's not true. The reason tulikosana na wewe is because, and I remember very well, my last conversation with you, iko na voice note. My last conversation with him ilikuwa kwanza voice call. Na nilirecord ikiwa video mwingine yangu. Yes, the last conversation nilikuwa nayo. The last screenshots, I mean, I have all the screenshots anyways, but they're not, I'm not, I don't need to anika those ones of him, me and him. Lakini nataka alete evidence ya kwamba mimi nilimwambia kwamba nataka pesa, namchukia kwa sababu hakunipea pesa ya mazishi. Ati namchukia kwa sababu hakunipea pesa. Aranengera mbeca cia mathiko etau. Brother. Uranengera mbeca cia mathiko etau. Hey, I'm not even looking to bring him down because si mimi nimempatia hiyo whatever he is. Siwezi kumleta down. I'm just saying he needs to, like, yeye anadanganya. Watu wao akiniletea, first of all, mimi I anika everyone. Kwani he's exceptional? He's not exceptional. Chai tunakunywaga ya kila mtu. Ya wale wengine, kunywa tu, kunywa tu, kunywa. Yake, that's where you draw the line. That's where you draw the line. That's where you draw the line. So the point here is, pesa za mazishi, kama nilimwambia, I swear, na nilimwambia ati namchukia kwa sababu ya hiyo pesa, alete ushuhuda, alete evidence. Maybe nilikuwa na sleepwalk, I don't know what I was doing nikienda kumwambia. Excuse, imagine that. Am I stupid? Eh? Na wewe unasema hii chai sina Shiro Njoroge ngoma ĩno. We kwenda ukakunywa chai huko kwenye unaenda kukunywa. Acha nikuonyeshe njia. Kwenda kabisa. Unaigua? Kwenda huko.
So I like negative things on his side because that's where the tea lies. His family came to me for udaku. That's me the udaku. Mbona hawakupelekea mtu mwingine? Hakuna mtu mwenye anaepuka chai. Hakuna mtu yeye ndio nani? Ati leo twarehe chai wake mko, that's where you draw the line. Mafamilia yake wakiniletea chai mimi nisikunywe, nisianike. Ha, nakwambia na wakuje wote. Wakuje wote. Hata kesho na kesho kutwa na hiyo ingine nitaanika. Ya mechanic wacha nitoke kazini. I first maybe sitakangi ku release kitu kama sijapushiwa. Nataka a release yangu nikisema na nimemchukia kwa sababu ya pesa za mazishi na mimi nimnyoroshee hiyo ya mechanic. Endeni mumwambie. Endeni mumwambie nimesema atoe evidence na mimi nimwangushie ya bibi yake akiongea juu ya mechanic. Yeye ndiye alienda kwambia bibi yake ati arĩagwo nĩ makanika. Kwani mimi nilikuwa hapo? Si ni voice note niko nayo. Ndasaidika. Mimi sitaki kusaidika. You don't understand, guys. I am not looking kusaidika. I'm just gonna sleep probably better. Okay? I am not blackmailing him. I am not threatening him. I'm just saying wakikuja, si aongee na familia yake waache kuniletea chai. Si awambie don't go to that woman, she hates me. Oh, mbona wanakuja kwangu? Au mbona wanakuja kwangu? Sasa mimi pesa ya mazishi nilikuwa na anasea ati dona, are you fucking stupid? Wewe unagawa pesa ya mazishi as who? Mbeca cia mathiko cia my ex ũragaya wĩta we. Na nĩkĩo ndĩrakwĩrire rĩngĩ kogucagia bangi. Kogucagia bangi. Na hii karma mnashinda mkiniambia karma, nilishapatana nayo mara nyingi sana. Nishapatana nayo mara nyingi sana. Nyinyi wamama wenye mnamtetea, muendelee kumtetea, mwende mkatetea kwa page yake, hapa kwangu mtoke. Brother yake nilimwambia vizuri, mimi jana nimeitiwa chai. Haya, this actually, let me talk about that. So somebody texted me before nitoke kazi. Akaniambia, brother, na that's when I posted for you guys. Akaniambia brother ya Karangu wetagwo oh no ri. Nĩ arenda kwĩyaria, wants to, anataka kuongea, kwĩitũrũra. Even though those are the words. Anataka kwĩitũrũra. And that said, anataka ukuje kwa hiyo live usikize. Wĩ hamwe? Mimi nikasema anaongea juu ya nini? Ore nikaambiwa ore aigatĩtwe nyũmba and so on and so forth. I was happy, you know why? Sababu simupendi, period. Mimi sijamwambia mumchukie, simpendi. Na hakuna kitu tunaulizana nini. No, ũrĩa to something like si lazima upende wa watu wote. Hata yeye anajua hanipendi and it is okay. It is absolutely okay. Twĩ hamwe. So alikuja akaniambia jana jioni, akaniambia tuingie live. Nilitext mpaka wakati waliingia live, aliniambia nimeingia live. I went to their live, nikamwambia ile live yenu hata haifanyi kazi, kujeni kwangu. Mimi sikuwa nimefungua live initially. The guy said anataka kujiua sababu anateseka. Mimi hata sikutaka kujua any other story. Si mimi nimekuja na hiyo story. Si ni huyu mama walikuwa naye Mokorino. Haya. Wakaingia live, nilisikilia story hapo. Githaiga akakuja akasema twende kwa weta, twende kwangu ndio kuna watu wengi. We went there kwa Githaiga. When we went to Githaiga's place, everything broke loose. There was so many people viewing. I mean, for me, I was there for the tea, period. In fact, after the tea, I was tired. Nilikuwa
Kuma metha itũ ya mohoro ya Chai Moto Moto TV nĩ twacokia ngatho nĩ tondũ wa gũtũthikĩrĩria nginya mũthia. Ndagũthaitha ũtige wani subscribe and until next time, take care.